Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka jogoo ya siku ya leo. Mimi kabisa ni jogoo ambaye nimekuja kuwika tena saa hii bwana. Ninakuja niwike tena leo hii saa 6 ya mchana. Donc ni kusema inakuwa 11h33. Nakuja kuwika saa ya saa 6 za mchana, nikwambie kama mbele ya kula na nyuma ya kula, sikia kwanza Kolomboka. Ni vile hapa kwetu ni 12h33, donc 11h33 plutôt. Donc ni kusema ma 12h utakuwa unaingia kumeza kama umepata chakula ya kula mama. Na kama hujapata basi utaomba Mungu saa 6 hii Mungu afanye kitu kwa hii miniti kidogo ambayo imebaki. Na ningekuambia tu wewe ambaye umekuwa kule Ulaya, Ameriki, sasa ni usiku kabisa, wao wako wananguruma, nikiwasalimia nikiwaambia bon dodo kabisa, nikiwaambia tu usiku njema kwenu nyinyi ambao mmekuwa huko ng'ambo za Amerika, Asia, Oceania, mahali pote ambao ni usiku muda huu, nikiwaambia kama nimewasalimu kabisa. Nikisema salamu kwako wewe ambao umekuwa katika huko nchi ya Kenya, Uganda, Kenya, Tanzania, kule kote Dar es Salaam, eh? Tunawasalimia, tunasema Kolomboka alingi bino mingi, nawapenda, nawamiss, nawapenda sana. Nikisema shikamo watu wote wa Zanzibar, nikisema shikamo watu wote wa Tanzania, huku kote kabisa, nikiwaambia tu shikamo ama jambo kwenu, eh? Huku kwetu sisi hatusemi shikamo, tunasema tu jambo bwana. Yote ni Kiswahili, na Kiswahili ni yote ni sanifu bwana, eh? Yote ni Kiswahili papa. Donc unaposema Kiswahili unasema Kiswahili cha kwenu ni butamu sana. Hakuna kitu ya mzuri sana vile kusema lugha yako, tena lugha yenye unazoea ni kitu ya mzuri sana kuliko kusema lugha za Kingwana, lugha za huko huko. Ni vizuri sana tupatie heshima culture yetu na tupatie heshima lugha zetu, itakuwa ya maana sana. Maana sijawahi kuona mzungu mwenye anasema lugha isiyokuwa yake, na sisi sasa ni lazima tutie nguvu sana mkujua lugha zetu za Kiswahili. Ikiwa hata vema diskuru zetu zote zikuwe mu lugha ya Kiswahili, Lingala, Chiluba, vya vile tu Kikongo, Kikasai, vyote tu tukwe tunasema Kirega, Mashi, Kimbangi, nini nini, vyote tukwe tunasema sema tu juu ni lazima kabisa lugha zetu tuzipatie valeur. Même ku masomo mukifundisha watoto lugha inaweza kuwa mzuri sana, mnipatia vivacité. Lakini jifunze na kusoma lugha ya uchuruzi, Kifaransa, Kiingereza zaidi. Mujifunze maanglais papa. Tunataka fika fasi kwenye anglais inataka kamatia batu mushingo huku nje. Tujifunze, turudie kwa masomo, tujifunze anglais. Français inataka piga kapata juu hatutatumika tena na ba français, tunaweza tumika na ba américain. Ma ONG zinaanza funguliwa. Ma ONG déjà ba entrepreneur déjà balisha fika mu niveau ya Bukavu. Donc ni kusema déjà jikaze sana ukuwe na ile idée yako hata kidogo yenye unaweza kuwa nafanya kitu kidogo sudi bitu vitakuwa mzuri. Mimi nawaambia kama bandugu yangu, batoto ya mama, population congolais, mukwe na matumaini juu Kongo inataka kuwa bisoka, eh? Kongo inataka kuwa bisoka. Nikikwambia bisoka ni Kirega, manake mzuri. Kongo inataka kuwa hewane mzuri sana. Halo, kitu gani inahitajika? Kitu ya kwanza Kongo inahitaji batu benye biko na mafikiri ya kuwaza. Ile ni kitu ya kwanza. Kongo inahitaji batu benye biko na nguvu ya mwili, nguvu abako bagonjwa. Kongo inahitaji batu benye banaweza tumika. Kwa sasa kazi zinataka kuwa mingi Mukongo, maana niseme mwake inakuya.
Hii mwaka inakuya après tout signature ya fin ya finale, combat ya mwisho kule Doha mu niveau ya diplomatie. Juu diplomatie inataka funga bureau zake, ile diplomatie ya kule maDoha, ma Washington, banataka funga vikapu. Donc ni kusema banataka bafunge, baanze sasa fanya ma action zabo, na abatafanya action bagahoko biko hapa bongo yabo ile, bapende basipende, balishatoka. Ile yenye muko munaona banaattaquer hapa, banaattaquer huku, banabeba hivi, ile ni boga, ile ni boga yenye biko nayo. Bashajiuliza tutakuwa basha kwanza mapepo mu inchi ya Kongo. Donc bapande bashuke, bapande baende kwa Maria Kachelewa, baende kama wapi, baende Mudaka, bashuke kama wapi, bya vito, hakuna ingine njia banaweza enda. Donc Kabukavu kanakuwa kakidogo, Kagoma nako kanakuwa kakidogo. Donc ni kusema biko banazungurukia mu carreau zéro. Sasa banasema tutafanya aye, njo bule iko hivi, balishaijua kweli kama Kongo inakuwa Kongo ya mzuri. Sasa bamoya balishaanza regretter koma balijiunga na Bagahoko, puisque déjà abo kwanza banakosa, bale bapenda bya mingi, kimwa kinamponyo kaka. Sasa balishakosa, banakosa, banakosa, banakuwa en dehors, banakuwa ligne nyuma ya mustari. Donc bale bote benye balikuwa ba administrateur, benye balikuwa ba cadre, benye balikuwa banani, bote bashakosa bya kufanya sai, juu balisha bapatia briefing déjà, balisha baambia bandugu yetu, bitu binageuka Doha. Doha inakuwa Doha, Doha. Nikwambie tu kama Doha inageuka Doha sasa, kwa muda huu tuko tunaongea hapa, Doha vitu vinakatala kabisa, Doha mambo inakuwa magumu. Bana Washington inaambia Rwanda keti kikute inafaa iyi finale ifike na ni lazima mutasigner. Mutasigner. Rwanda ndio inaandika barua inasema kama wao watachunguza kwanza vitu vyote. Wanawambia hakuna vya kuchunguza. Donc ni kusema déjà maongezi ishafanyika, Doha 1, Doha 2, Doha 3, Doha 4 na Doha 5. Bashafunga ngumi, hakuna Doha 6. Ni kusema hivi, byenye bitakuwa bikuwe vizuri, bikuwe vibaya, bikuwe nini, nyie tu ni kusigner, hakuna kitu kingine kenye kinasemeka. Le Rwanda vient de ratifier ce mercredi l'accord de paix récemment signé avec la RDC à Washington et dit attendre avec intérêt la conclusion des discussions de Doha. Kigali se dit prêt à mettre en œuvre l'accord de paix. Mise en garde, le Rwanda mutalumia pale Kigali, bazalendo bataingia kule. Les choses graves ici, ewane batoto ya mama, nibaambie kama tu Doha inakuwa Doha. Batu kule, mimi nakwambia, tumbu zinagonda, chakula biko nawapatia haiko tena na mezeka, mpaka sai abayabarudishia mabiloko yabo, manani, ma passeport, juu baliwaambia mbele tubarudishie, inafaa musigner. Wakaji wa Butembo na kando kando, tukikumbuka ba héros yetu anti-MONUSCO mu le 26 na le 27, hatutaki kuona tena ADF na UPDF, kwani ni M23 RDF. Kwa hiyo le 26, le 27 ya mwezi wa 7 hakutakuwa kazi yoyote, tukisema mara ya mwisho, UPDF dégage, kwa kuwa kumbuka Ndugu zetu waliokufa siku ya MONUSCO. Ni kusema huku ngambo ya Butembo na mahali pote kutakuwa ukumbusho ya wandugu wetu ambao waliofariki kabisa dunia kwa wakati ya manifestation ambayo ilipitikana kabisa amba anti MONUSCO. Munakumbuka kama baliwahi kuua watu wengi sana, na hapa kabisa inaonekana kabisa kama wandugu wanaanza kusema acha tukumbuke wandugu yetu, na hapa itakuwa mzuri sana. Kukumbuka ndugu yako ni kitu ya maana tena sana tena sana. Donc kukumbuka ndugu yako ni kitu ya maana sana. Plus de 50 personnes tuées par MONUSCO lors des manifestations faites à le 26 et à le 27 juillet 2022. Donc balikuwa plus de 50. Plus de 50. Donc wanaweza kufika hata ma 80 combien combien. Donc unaona kama inafaa tuwakumbukiwe, na balikufa ni batoto badogo balikuwa nenda abo kufukuza MONUSCO ku droit yabo, ndio MONUSCO ikabafungulia masasi ikabapiga. Na hapa kabisa unaona kama ile haiko kitu ya mzuri sana kabisa, haitufurahishe kabisa bandugu bapenzi, wandugu wapenzi. Acha tusikie kwanza wazalendo wanasema nini mwa asubuhi.
Ame kuweka hii message humu, lakini munisaidie kuiweka fasi zote, muifikisha hata ku niveau ya province ya Sud Kivu.
Leo
Mwenye iko naongea hapa ni mkuu kiongozi wa wazalendo mu CNPSC ya mzee William Yakutumba. Naangalia kote za Walungu na Kabare. Nikisema vile bamingi watakuwa wanasikia ni nani mweko nasema. Siisemi kwa siri, lakini naisema wazi. Ndugu zangu, makuta haina mwisho, maisha haitafutiwi vile mko nataka kuitafuta.
Haina mwisho.
Ndio message ya kwanza ya kubambia, makuta ya kumwanga damu ya watu haiko makuta ya mzuri, ni makosa sana kabisa.
Ni makosa.
Mujifunze tena ile upya. Unaweza wazia utapata makuta, kumbe kesho ile makuta itapita kudamu ya mtoto wa dada yako ama ipite kudamu ya mtoto wa mdogo yako. Sasa mimi nabaambia hivi watu ya kwetu, surtout Mumosho, Mudusa, Chibanda na Walungu na Kabare en general, naisemea hivi, kila mwenye iko najifanya kusema yeye ni mzalendo kusudi aibishe jina ya uzalendo, atakuwa anajidanganya sana, atakuwa anafanya makosa.
Justement.
Juu tushajua michezo ya mko nafanya, mnaorganize mabwizi. Baada ya kuorganize mabwizi kisha mnageuka mnasema ni bazalendo balikuya iba. Tushajua watu wiko nafanya ile mamichezo, tunaijua sana, na baada ya pale tutatafutana na wale watu kwa kutaka kuzaraulisha ile jina. Kitu ya pili, hakuna mzalendo mwenye anaikala kumugini hii wakati ya vita. Hatujui yule mzalendo. Mtu yeyote mwe mtakutana anasema yeye ni mzalendo na iko kumugini, tunaambia ba chef de groupement, ba chef de localité, ba nyumba kumi, société civile, kila mtu mwenye mnasikia anajisema yeye ni mzalendo na haiko kubazalendo, iko mugini, mnamuonaka kila siku afanyake kitu chochote na mnamuachilia na hamutatuambia. Kisha kesho anafanya magave, mnageuza kujina ya bazalendo. Kweli mtakuwa mnatukosea sana. Ule mtu kwenye mtamkamata kama hajipresente kubazalendo, muuye kwenye mtauya juu ya hatumjue. Hatutaki mtu mweko napenda kuzaraulisha hii jina yetu ya uzalendo. Tulijitoa, hatukutumwa na mtu, hatukuambiliwa na mtu, hatukupokezwa na mtu. Ndio kwa maana tunaambia sana sana bato ya kwetu et surtout bato ya Nyantende. Tunajua batu bamoya be banafanya mabujanja ya bwizi, Kusudi banyanyase makuta bwa M23, babaoneshe kama batabaonesha fasi ya bataikala. Mnajidanganya juu mnafanya mna créer vita ya kila sana kila dakika yenye haitaisha pale, na mtu mwatajidanganya aseme kuleta M23 pale ndio kuleta amani, anakosea. Juu sasa pale mna créer risasi ya saa yote ya kila saa na kila dakika, juu kwenye tutakutanana nabo risasi inalia, na ile risasi kwa itapita haitafata M23 tu, haitafata mzalendo tu, itafata na wewe population. Ndio kwa maana mimi nabaambia hivi, bale batu batatafutika bote walifanya maafa kote za Nyantende, tuko natafutisha bale batu, tuko na batafuta. Na kama uko mwenye nasikia hii message na ni mtu wa M23, abambie kama nasie tuko natafuta bale batu walifanya ile maafa, juu ile maafa haiko bazalendo ndio walifanya. Na kama kuko mzalendo mweko ndani ya bale batu, manake mtamuona kubalabala asubuhi, mtakia lamuka asubuhi, mnakuta maiti yake kubalabala, juu mzalendo haiko bwizi, na hatutaki bwizi kati ya wazalendo. Ndio nasema.
Nawaza mnasikia nyinyi yote, hatutaki bwizi katikati ya wazalendo. Kuna watu ambao banaendelea kusema ya kwamba wao ni wazalendo, lakini banaprofite kwanza iba, Banaprofite kwanza iba, na hapa kabisa inakuwa ni matata. Tunajiuliza kwa nini watu hawapendi kusikia, Hawapendi kusikia. Hapa njo banaanza profite sasa kuiba, kufanya nini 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 nini. Kila mtu mwenye iko nafanya vile utajuta kumwili yako. Jambo ndugu yangu.
Halo,
Halo bwana, biko aye?
Salamu.
Uko salama?
Ndio,
Kavumu muko aye bwana?
nashukuru Mungu.
Mwalamuka bien?
Ndio, tunalamuka bien.
Maraba hakuna makontre atake?
Ah, makontra ataki ya
Amuyasikia hata moya?
Hatujasikia moya tangu msitu.
Manake mwenye atatuambia kama Kavumu kuko masasi anadanganya.
Eh, pale atakuwa amedanganya, lakini ni huku swa Kavumu ni ya mingi huku manani huku yulu kumapori ndio viko sana huku mbayo huku mao plateau za yulu.
Eh, Mbayu ni combien de kilomètres na centre ville ya Kavumu?
Eh, kule mbayo ndio. Eh, ndio kule ndio kabisa vikamati.
Ni combien kilomètres na centre ville ya Kavumu?
Ni 7 km.
7 kilomètres haiko mbali sana.
Haiko mbali, lakini bako centre Kavumu habasikiaki.
Abasiki yake. Maanake iko sawa vile ku Place du 24 na pale Kavumu centre.
Habasikiaki. Bien sûr.
Eh, ile ni kweli kabisa. Mm. Maana ni kusema kule Mbayo njo kwenye biko banagongana kabisa mzuri sana.
Eh, ndio kule Mbayo kule Makavumu kule ngambo kabisa Malwiro kule.
Mm. Sasa tuko tunasikia seme oh, bazalendo bashakamata Kavumu nini, ni kweli?
Ni bongo kabisa na habasikilikani.
Abasikilikana hata donc ni kusema biko mbali kule Mbayo njo bashabakimbizi.
Ndio kule ndio kubasha bakilia kabisa.
Okay. Sasa siku mingi yaonekane, uko wapi hivi kwa hiyo wakati unasemea wapi?
Niko Kavumu sasa, niko Kavumu kabisa, siko hata fasi.
Eh, uko Kavumu. Sawa sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Kavumu Ndio.
Eh, asante sana.
Asante kabisa.
Unasikia kama Kavumu, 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 Kavumu ni hatari kule ngambo ya Mbayu, njo kwenye kabisa biloko eza makasi. Donc ni kusema mwenye atasema sema oh, Kavumu centre, Kavumu vile, Kavumu nini, bongo ile. Yani vya bongo kabisa. Ni kusema shi tunasemaga bitu vyenye biko réel, eh? Biko réel. Bazalendo balikuwaka napigana Kavumu, mebasha sogea tena bashakuwa Mbayu ni 7 km na Kavumu centre. Donc ni kusema njo kwenye biko mpaka sasa hivi, njo kwenye biko. Donc mwenye atasema seme oh nini nini nini, ni vile.
Tangazo la serikali linasema hivi: kuanzia wanafunzi waliopewa ujauzito kuendelea na masomo limeibua hisia mseto nchini humo. Tangazo hii inasema ya kwamba watoto wote wenye balibeba mimba ku masomo, leta inaanza kufuatilia kabisa watoto wote ambao walibeba mimba ku masomo. Donc ni kusema mwele fasi kenye leta iko inatumika, batoto benye balibeba mimba kuma masomo nini na nini vya vile, déjà leta inaanza kufuatilia kila kitu moja kwa moja na kuuliza bitu biko namuna gani, mtoto mdogo anaweza beba mimba namuna gani kumasomo. Donc vile vyote inabidi kufuatilia mzuri sana. Donc ni kusema hapa tunakuwa kabisa kwenye ukomo wetu, lakini tukisoma message kidogo hapa, tusome hata message kidogo papa, tusikie banaandika nini ku message, tusikie watu walituandikia nini huku yulu ha? Wandugu wapendwa, tusome message hata ya watu mbili tatu, masekonde ngapi? Mhm. Fachi Beto anaandika anasema, tuambie yote mtangazaji, coup de chapeau, merci beaucoup. Pascal Mbo Bone anaandika hivi, anasema Kolomboka munaanza luyenge ya rumba ase munaanza luyenge ya rumba gisi tungali na kufa na kukimbia mueste bo basi bamwani vile wengine ni vile bamwasi banakuwa batajiri wengine wanakuwa ba maskini. Mhm. Anita Maili yetu anasema Mungu wa majeshi anatujua. Ndiyo kabisa, Mungu anatujua mama Anita. Amuri anasema Kolomboka mwenye.